Mingapi?
Mimi na miaka 7.
Mbona unacheza sana wewe? Nani amekuinspire kucheza? Ni Chino au kuna mwingine?
Ni mwingine kakaangu.
Nani? Kakako huyu hapa.
Yeah.
Huyu ameanza kudance kabla ya Chino.
Amna. Angu Chino ndo kaanza.
Chino ndo kaanza.
Yeah.
Kwa hiyo Chino ni mbaya kuliko kakako.
Yeah.
Oya, kamua kaka mwanangu. Anta vipi?
Nimeanza kucheza na miaka 2.5, so nategemea nini hapo?
We mbaya au vipi? Nipe tano mwanangu. Huyu mbaya sana, haina noma. Anta vipi?
Kama ka unyama.
Shega. Hebu sasa kuna watu wanajiuliza maswali mengi sana. Anta anafanya nini pale wana man?
Kwa sababu mimi sio dancer pale, kwa nitakuwa nafanya nini, si ndio?
Maana Anta dance.
Ndio maana nimekuja na hawa madogo na sio hawa, kuna wengine wako wengi, wengi pale na wengine wamepangishiwa na kasi tofauti na pale. Kwa hiyo wengi wanahitaji pia usimamizi. Wanahitaji usimamizi, kwa hiyo wengi wanasimamia, lakini pia official kabisa ambao lawama zote nabeba mimi kutoka kwake ni yule pale Dogo Noma, au sio? Lakini pia na hao wengine, sio kwamba wengine, kwa hiyo naweza nikasema na combine wote, lakini official kabisa ambao lawama zote nataka nibebe mimi ni yule Dogo Noma, manager yake halisi.
So manager wa Dogo Noma.
Wa Dogo Noma.
Sasa officially, sasa kwa wanajiuliza Anta vipi amekimbia Arusha, mdogo wangu amekimbia Arusha amekuja Dar.
Yeah.
Ni nini anafanya pale wana man? Ni official manager wa Dogo Noma.
Yeah.
Oh, Ndinga ipo.
Ah, chuma ipo imepaki.
Umekuja nayo hapo nje?
Au tutoke kabisa na nani vyombo tukaiangalia.
Oya, Blessing Teba, naomba Skype ya nje tuone chuma ilivyopaka kwanza, chuma ya blue ile.
Yeah, Subaru.
Subaru.
Yeah.
Mbona sio Alteza, ni Subaru.
Alteza.
Subaru au vipi? Okay.
We.
Kabla kupewa ndinga, ulikuwa unaweza kuendesha gari?
Yeah.
So ina maana imekukutia katika process ambayo tayari uko vizuri kwenye kundi.
Kabisa.
Okay, niambie unadhani Chino ameona nini mpaka amekuzawadia ndinga? Lakini kuna Moshikidi yuko pale, kuna machalia wengine pia. Ameona nini kwako special?
Yaani kikubwa kwa sababu brother ule tumetoka mbali sana. Umeona? Kwa hiyo pia sije kuonyesha respect yote mbovu, nilikuwa naishi naye vizuri. Kila sehemu napoenda ananielekeza, bwana mdogo wangu hivi ndio vitu, kwa sababu ukishaamini kwamba mimi ni mtu fulani, basi inabidi ukae street na mtu fulani ambaye inaonekana yupo anajua vizuri game, sasa ndo kama bro. Kwa hiyo mimi brother, mimi mpaka kunizawadia gari yani, na miaka naye mingi sana.
Kwa rafu kuna kama miaka mingapi hivi? Kwa haraka haraka.
Yani kwa mimi na yani du, yani sikumbuki kwa sababu mimi hata nikuonyesha clip zangu toka nipo mdogo, yani kama UD ila kidogo, kama D ila kidogo niongezeke kidogo.
Kama D ongezeke kidogo, kama miaka kama 8 9 fulani ndio umeanza na Chino.
Yeah. Yes. Nimeanza na bro mpaka sasa hivi nipo hapa.
Safi sana. Wewe ni miongoni mwa washikaji wa karibu wa Chino Kid, si ndio?
Yeah.
Nataka utuambie, hichi kinachoendelea hivi sasa hivi ni kuna ngoma inakuja au ni kweli kuna sintofahamu kati ya Marioo pamoja na Anileo na Chino, masuala ya sumu, sijui anataka kunywisha sumu, sijui na nini, kwani nimemkwaza wapi? Unajua hizo story. Wewe ni familia, si ndio? Wana man gang pale pale. I hope unafahamu kinachoendelea. Hatuna maana ya kutoa siri za kambi, lakini tupe tu muhtasari. What's going on?
Yani kwa kweli sisi, yani mimi naona mimi brother yangu ana shida yoyote. Na sisi tupo vizuri kwa kweli. Simuona kama hata chuma yenyewe hapo tupo Bongo man nigga. Tupo Bongo. Kama tuko Bongo man. Kwa hiyo kwa kweli yani kwa kweli sisi hatuna shida yoyote. Labda kwa Marioo labda yeye mwenyewe.
Wewe unavyohisi, wewe unahisi shida ni nini mpaka imefikia hivi?
Kwa kweli mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu siwezi kujua mtu fikra zake yeye mwenyewe na kichwa chake mwenyewe kapanga kitu gani mpaka amua kufanya. Kwa hiyo mimi siwezi kujua bwana mtu fulani hivi bwana kitu anachokifanya hivi na hivi. Kwa kweli mimi siwezi kumpangia mtu na simuingilia mtu yote.
Baada ya kuona ile post ile, ulimind kwa namna gani? Kwa sababu Chino wewe mwanao, Chino wewe kaka yako, father, uncle, kuwa attacked vile ilikuchukua vipi?
Kwa kweli kama mimi, yaani mimi najisikia kweli vibaya. Lazima ujisikie vibaya kwa sababu yani ushakuwa familia, vitu vinavyotokea kwa lazima itie changamoto fulani. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimeona ni kwa sababu sijakaa sana na Marioo kama nilivyokaa sana na bro. Kwa hiyo brother yangu namuelewa zaidi hata huyu Marioo. Kwa hiyo kwa kweli kama mimi Hivyo yani ninavyojisikia kwa nilijisikia vibaya. Ila kwa sasa hivi nipo okay kwa sababu sasa hivi nipo vizuri kwa sababu naona vitu ambavyo nilichokuwa na kitamani toka kipindi hicho naanza kuona matunda yake.
Mike unaitupa sana Matunda yake. Nice one. My brother pale, nakwaje?
Kama kawa.
Umeanza lini muziki?
Sio muda sana, ila na kama miaka 3 au 4 hivi.
Miaka mitatu, tuseme miaka mitatu ambayo umeanza kwenye muziki. Kitu gani ambacho unajivunia sema da hichi?
Kitu ambacho najivunia hapa nilipofika sasa. Kwa sababu nilipotoka before ilikuwa sija kufika hata East Africa.
Okay?
Ila sasa hivi niko hapa East.
Hii ni mara ya kwanza hii.
Hii ni mara ya kwanza niko East Africa.
Nyumbani wapi kabisa?
Nyumbani mimi ni Kimara, ila mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Tanga. Mwambie shika zako wa Tanga, Tanga sehemu gani?
Tanga Mkata.
Mkata. Na maana pale wazigua.
Azigua zigua ya.
Hebu waambie kizigua kwamba niko East Africa pale.
Anginywe. Niko East Africa Radio, EastAfricaTV, au sio bwana? Modi TZ nawakilisha nyumbani, au sio bwana?
Noma sana. Kwa mbali napata picha ya mchezaji mmoja wa Simba.
Tuko pamoja.
Anaitwa Kibu Dennis. Oh, au mimi nadanganya hata?
Si wewe, si wewe tu.
Iko wazi, iko wazi.
Kibu De, mna undugu?
Hapana, ila kufananishwa na Kibu nafananishwa sana hata ninapotembea huko street. Lakini sasa najiuliza nafananishwa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naona sijafanana na Kibu.
Ah, mmefanana sana. Mmefanana sana. Anta, juzi kwenye, wewe ni familia ya wana man.
Yeah.
Juzi kwenye uzinduzi wa kasri lile la Chino Kid.
Yeah. Noma, yeah.
Kuna watu tuli expect kuwaona lakini hatukuwaona, ikiwemo pia familia kina Posho, kina Papi na nani. Kwa nafasi ambayo uko, kitu gani kilitokea? Ni kweli kuna sintofahamu kwamba Chino hayuko sawa na vijana wake ambao wamekuwa nao katika kipindi kirefu?
Mimi naamini kila kitu kipo sawa kwa sababu ukiangalia umepita kwenye page za Poshi, nani, Papi, wote wameshare teaser ngoma ya Chino au vipi?
Nipite kidogo. Okay.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaamini kwamba labda wenyewe ratiba zao zilikuwa hazijakaa sawa kwa sababu huwezi kujua ya mtu au vipi.
Ratiba ndo watu wote watatu wasiwepo.
Siwezi kusema kwamba wako vibaya na Chino kwa sababu nyumbani pale wanaonekana vizuri au sio? Wanakuja na hakuna yeyote ambaye yuko tofauti na wale.